Mama, basi ungekaa huko huko kijijini ukatibiwa na waganga wako, waganga wa kienyeji. Ndio kuna miti shamba huko mama. Mjini kuna miti shamba huko. Ah.
Ulikuwa sahihi sana Sweet. Suzi alikuwa akinisaliti na yule bosi wake. Nimeenda kumwambia kwamba najua kila kitu na wala hajakataa.
Ila James, sasa akatae nini? Akati kila kitu kiko wazi.
Nitamfanya Suzi alipie kwa hili, kwa sababu haiwezekani mtu aniache saa 2, saa 3 aolewe. Ina maana huyu alikuwa ananisaliti kitambo.
Usiwe na wasiwasi mama, umri umeshaenda mpaka sasa hivi, na upo kijijini unafanya kazi nyingi sana, lazima mwili ushtuke na kupata maumivu. Lakini mama, mimi nina uhakika ukipumzika utarudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa.
Kwa hiyo unaniita mimi ni mzee, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mama, naongelea hali ya afya yako kwa nia njema kabisa mama.
Naona unatamani sana mimi nizeeke ili nife, si ndio eh? Kwa hiyo wewe unanitabiria kifo. Hmm? Maana hilo swala la uzee umeling'ang'ania. Ushawahi kunikokea moto? Sina kuuliza.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Na pole na kazi. Utakuwa umechoka sana na kazi, maana leo umechelewa sana kurudi. Nilijua tu huwezi kupindua.
Shemeji, hujalala mpaka saa hizi?
Nilikuwa naangalia movie, sasa ikaninugia, nikaamua tu niendelee kuangalia.
Oh, ulikuwa unaangalia movie. Basi unaweza ukaendelea tu kuangalia movie yako.
Kuna kitu chochote utahitaji nikusaidie labda?
Hapana, asante.
Sasa ndo nini? Hata hajaniangalia vizuri. Hata hivyo ni mara ya kwanza, sio mbaya. Kwa nini mnapenda kula chumbani wakati meza ipo huko sebuleni? Na mnakuwa kama mnanisusia meza. Nyie wakula chumbani kila siku tu.
Usiseme hivyo. Kifa amechoka sana na anatakiwa aende kazini. Hapa na force ile kwanza ndo aende, kwa sababu jana amerudi usiku sana na amelala bila kula.
Sawa.
Tuvipeleke.
Usijali, naweza kupeleka mwenyewe. Hata hivyo Kivi yuko chumbani. Tuko vizuri kama ukiingia. Asante.
Nitafanikisha vipi lengo langu kama akiendelea kunikwepa?
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Salama mamangu.
Kumekucha.
Mama, kumekucha. Ah, mimi naenda kazini mamangu.
Unatoka? Haya mwanangu, nakutakia kazi njema.
Amina mama.
Emi. We Emi. Hey! Wewe ndio umemwambia mwanangu kwamba nipumzike halafu niondoke.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa unavyoniona siondoki. Utaondoka wewe. Yaani bado nipo sana tu.
Kwani mama, ulipanga kuhamia hapa? Ulisema unakuja kutibiwa, ukipona unaondoka. Kama ulikuwa unataka kuja kukaa hapa ungesema tu mamangu.
Sikia. Hapa ni kwa mwanangu. Sawa? Na mimi ndio ninapanga muda wowote wa kuishi hapa. Sasa wewe nikwambie wewe kama nani? Eh? Kama nani? Sasa wewe ndio utajiandaa kuondoka hapa. Eti ungesema kama unahamia, maana we mjumbe. Nilivyomzaa mtoto wangu ulikuwepo. Sasa kwa taarifa yako, wewe ndio utaondoka na huo mdomo wako huo. Huo mdomo huo kama chole, utaona wapi pa kwenda kuongelea, lakini sio hapa.
Mama, nimeona kukaa kimya haisaidii kitu. Bado utaendelea kunichukia tu. Na kuhusu kuachana na Keni, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu mama. Kama Mungu hajapanga, bado nipo sana.
Kwa nini ujisumbue sasa? Nilikuwa naweza kwenda kula sebuleni.
Nataka niwajibike kidogo, usinizuie. Ni mazoezi pia. Isitoshe, mbona kula usiku na chakula kilikuwepo mezani?
Muda ulikuwa umeenda sana. Nikaona bora nilale tu. Maana kama ningekula kingebaki chakula tumboni mpaka asubuhi.
Basi vaa haraka uje kula. Na inabidi tuanze kula sebuleni kuanzia sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Rebeka anajisikia vibaya, tunamtenga. Naona atakuwa anapooza kula mwenyewe.
Sasa analalamika nini wakati anatakiwa kuwa mwelewa na hali yako? Eh?
Atakuwa anajisikia vibaya tu kula peke yake kila siku. Kevin, unawaza nini?
Hakuna kitu. Navaa na kuja kunywa chai na ipeleka huko. Habari yako shemeji?
Salama shemeji.
Sasa baki salama. Baki salama shemeji.
Sawa shemeji.
Unataka kusemaje?
Kazi njema.
Asante mke wangu.
Nini leo nataka niende sokoni?
Ni namna ugali.
Sawa, ugali. Na jioni je? Unaweza kuniambia Kivi anapendelea nini ili jioni nimpikie?
Kivi huwa habagui chakula. Chakula chochote kile utachopika atakula.
Hata kama unapaswa kumkangia mwanaume ili akifika nyumbani baada ya kazi afurahishe tumbo kwa chakula kitamu.
Sawa. Basi tutapika ndizi jioni.
Usijali, zimefika kwa mpishi kabambe.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe.
My beautiful girl. Usiku nikupikie nini?
Pilau na nyama.
Wewe, nyama ya kuku au ya ng'ombe?
Ya kuku.
We. Sasa mimi leo nitakupikia pilau na nyama ya kuku, lakini nyama ya kuku nitaionga roast, sikaangi, kwa sababu wewe nikikukaangia unapenda sana. Sasa mimi nimechoka za kukaanga, nataka ya roast. Sawa?
Sawa.
Si utafurahia mle?
Ndio.
Oh. Vipi, mpo tayari?
Kama unavyoona, mimi bado sijajiandaa.
Fanya basi ujiandae chap chap tuondoke.
Wewe una kikao mume wangu, kwa hiyo ungetangulia tu. Mimi nitampeleka Clara shule, nikitoka hapo kuna mteja nitaenda kuonana naye. Baada hapo nitaenda kumwona rafiki yangu, maana anaumwa kwa muda mrefu sasa.
Kwa hiyo mizunguko yako, hivyo utakuja kazini kweli leo?
Sijajua, ila kama nitawahi kumaliza nitakuja. Endapo kama nitachelewa, nitaenda shuleni nitamchukua Clara, then nitarudi nyumbani moja kwa moja.
Mimi nadhani leo usiingie kazini. Wewe fanya hiyo mizunguko yako, ukimaliza then rudi nyumbani.
Asante mume wangu.
Bye baba.
Aya, bye mwanangu. Masomo mema eh?
Aya.
Kwaheri.
Mungu akutangulie mume wangu.
Asante sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa mtoto wangu mrembo, nisubiri hapa. Ngoja mimi nikajiandae tuondoke, sawa?
Sawa.
Vaa viatu.
Ehe, wewe. Mbona umpendeza hivyo? Safari ya wapi?
James, unaniambia niondoke nyumbani kwako. Unadhani nitaondoka vipi nisipojishughulisha?
Naona sasa hatimaye akili yako imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaenda kutafuta kazi.
Tuseme kitu kama hicho. Baadaye.
Sasa na mimi nikafanya ukaguzi kwenye ofisi yangu kama boss vile.
Alo. Uko wapi wewe? Si nilikwambia uwe mapema lakini. Sasa sikia, fanya haraka kabla kakako hajarudi. Maana akirudi tutashindwa kuongea. Sikia.
Kia, fanya uwezavyo. Kwani huwezi kutoka hapo? Eh? Bure kabisa. Yaani kakake anateseka. Yeye baada ya kuja kusaidia anahangaika mwenyewe, eh? Watoto sasa hivi hata sijui wako vipi.
Atakuwa nani?
Sijui. Wewe nani?
Ana yupo?
Kwa nini usijitambulishe kwanza kama unakuja kwenye nyumba za watu?
Rebeka, huyu ni nani?
Ah, naona mama Kijacho amekupendeza. Maana sio kunepa huko. Shavu limekuwa dodo.
Jamani. Umenipendeza wapi? Yaani hapa natamani nize mapema. Niache hii safari. Vipi lakini leo hujaenda kazini?
Ah, kuna sehemu nilipita. Nikaona nije nikusalimie tu. Alafu pia kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nataka kuongea na bosi wako. Yuko wapi?
Kwa nini unamuulizia bosi wangu?
Usitake kujua. Hiyo ni kati yangu mimi na bosi wako. Nakuuliza tena. Yupo au hayupo?
Hayupo, huwa hajagi mara kwa mara.
Okay. Naomba umpigie simu, mwambie kwamba aliyokuwa mwenye duka amekuja, nataka kuongea na wewe na ni muhimu sana.
He, bosi.
Bosi? Imekuwaje kuite wewe bosi James? Eh?
Nilikuita na kukusisitiza kwamba ufike mapema. Lakini kwa dharau zako na wewe ndio unafika saa hizi.
Yaani mama, si nimekuja lakini niambie tatizo ni nini?
Ken amekasirika sana na amesema nipumzike kidogo halafu niondoke.
Amekasirika? Kwa sababu gani?
Si tumeenda hospitali na majibu yakaja sina ugonjwa wowote. Yaani siumwi.
Mama, si nilikwambia mimi. Unadhani ungeweza kutafuta ugonjwa kwenye vipimo? Kwanza umeendaje hospitali? Na ulisema utazugazuga usiende.
Ken aling'ang'ania. Nikawa sina njia nyingine. Nimejaribu kumkwepa kwepa, mwisho wa siku nimeingia kwenye laini.
Haya. Sasa utafanya nini shoga yangu? Maana mpango wako umefeli. Na kesho kesho kutwa Ken atakupandisha basi uondoke.
Kabla sijarudi, huyu mwanamke aondoke kwanza. Nitahitaji kitu cha kufanya mimi nikae hapa kwa muda mrefu zaidi, ambacho sio kigumu kukipata. Na cha pili, tunahitaji kitu kizito cha kuwatenganisha Ken na huyu Amy.
Ambacho ni
Yule rafiki yako yule aliokuwa anamtakaga Ken, yule binti yule, unamkumbuka? Hivi aliolewa?
au leo wapi mama yangu? Bado yupo yupo tu. Eti anadai alimpenda sana Ken.
Vizuri. Sasa nataka ukaongee naye. Halafu mwambie kwamba amepata nafasi ya kumweka Ken mikononi mwake sasa.
Mama, unataka kufanya nini sasa?
Ili Emi aondoke humu ndani, inatakiwa Ken apate sehemu ya kutupia jicho kwa mwanamke mwingine. Na yule rafiki yako yule ndio mzuri.
Sasa mama, hiyo plani yako nadhani itafanya kazi?
Wewe nenda kaongee naye tu. Hayo mambo mengine yote niachie mimi. Sawa?
Sawa.
Unataka kuniambia nini shoga yangu?
Kwanza nipe hongera dada. Nimeolewa.
We, hongera. Mbona hujaniita nje kula pilau jamani?
Sikutaka mambo yawe mengi. Nimefanya na mashahidi tu. Maana unaweza ukajitangazia baadaye mambo kaja kuishia njiani, ukaja kufa kwa aibu.
Kweli kabisa. Lakini hongera shoga yangu.
Asante. Alafu Ana, hujasikia chochote kuhusu James hivi karibuni au Switi?
Hapana, na wala hata sitaki kusikia.
Naona mimi ndo ameniandama sasa.
Kuna nini?
Switi ametoka jela na Naisa amekutana na kivuruge mwenzake na wanasumbua tena.
Unamaanisha nini kusema unasumbua?
James amekuwa akinisumbua sana tangu tuachane. Anadai bado ananipenda na anataka tuendelee kuwa wote. Mimi nimemkatalia. Sasa mara mwisho alivyokuja pale akasikia nimeolewa. Na huyo Switi sijui kamwambia nini. Amekuja tena sasa hivi James ananitishia, anasema eti ataniharibia kwa mume wangu.
Akuharibia na nini sasa?
Sijui, ila ninavyojua wale wanaweza kapika chochote kile na kukivuruga. Sasa nina wasiwasi wasije wakaja kunivurugia kweli. Ana.
Kwani mume hajui kuhusu James?
Ana, James ni ukurasa wangu ambao nilishaufunika na sitaki tena kufunua.
Umeufunika wewe, lakini hajaufunika. Mimi naona ni bora umwambie mume wako ukweli kuhusu Switi na James kuliko nyondo akamwambia na kupindisha maneno. Ni bora asikie kupitia wewe.
Ana, najaribu kutatua matatizo niliyojisababishia mwenyewe. Sitaki kumpatia kaka watu mzigo. Yaani mtu unaolewa tu unafika na matatizo. Hivyo tena itanichukuliaje mimi jamani?
Nadhani ungemwacha mwenyewe afanye maamuzi.
Nitajaribu kutatua mwenyewe. Kama endapo mtashindwa ndo nitamwambia. Ila Ana, nina hofu sana juu yako wewe na Kevi. Kama Switi ametoka jela, basi ni lazima atakuja kuwatafuta.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika.